Noel ni designer au ni stylish?
Ni stylish.
Wewe ni designer.
Na tushia kukutana kwenye kazi.
Kwa hiyo Noel ni mvivu.
Of course, kwa sababu ule yani kuwa stylish ni kudevelop idea ambayo ishafika, wewe unaifanya kwa aina nyingine.
Yes, katika videos ambazo huwa naziona kuna watu ambao wanapendeza sana, pengine kuna watu pia ambao wanahusika, lakini huenda kawa hujawahi kuwasikia, lakini kwenye masikio ya hao wasanii ambao mnawaimba, basi majina yao huwa yanasemwa sana kwenye vinywa vyao. Hapa tuko na moja kati ya fashionist, niseme fashion, nikupe cheo cha fashionist au nikupe crown kubwa sana zaidi ya hii?
Mimi ni designer, so stylish.
Yeah, ni designer.
Yeah.
Okay, designer. So jitambulishe, wana 69 wa kufahamu kwa majina yako na majina ambayo unatumia kama designer.
Majina yangu halisi naitwa Dija Ramadhani, lakini kwenye industry ya fashion au modeling naitwa Dede Designer.
Dede Designer.
Yeah.
Na designing zako ambazo ushawahi kuzifanya, pengine uambie watazamaji ni sehemu gani ambayo labda ulishawahi kuhusika mkono wako kwenye kudesign na watu wakaiona hiyo kazi.
Nyingi. Ni nyingi sana. Ukiangalia kama kwenye matamasha ya Miss Tanzania nimetembea sana na nikivalisha Miss Tanzania naweza nikavalisha labda watu watatu au wanne, lakini wote wakawa tofauti. Wanakuja kujikuta tu kwenye page nimewapost, ndio sasa kumbe dada ulimdesign huyu, ulimdesign huyu, kwa wanakuwa tofauti. Baada ya hapo kwenye music nimevalisha sana huko kwenye music pia, kwenye filamu nimevalisha pia, kwenye majukwaa ya nje, kwenye gospel. Nimechafua.
Pengine ukahitaja project yoyote ambayo watu wanaweza kuifahamu, mtu akiona ile project akasema basi, kumbe ile project ndio basi ndio alifanya yeye, kumbe.
Project kubwa ambayo nishawahi kufanya ya Black Diamond
Okay.
ambao ni wa South Africa wale. Nyingine nilifanya Mapopo ya Damian Soul.
Oh.
Nyingine nimeshiriki nyimbo nyingi sana za Aslay. Nimemvalisha Amadai sana, The Cutie, wako wengi.
Wasanii ni wengi sana ambao Mapopo naijua vizuri sana. Ule manywele fulani vile culture zile wamevaa vaa fulani. Amazing.
Yeah, ile Jinako pia.
Jinako.
Yeah, nimevalisha kwa Mapopo ndo video ambayo ilinirudisha mjini sana kwa kipindi kile. Ndo nikaja kupata fursa da Jinako kuamini mkono wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa muda gani umeweza kuifanya hii kazi mpaka leo unajivunia kufanya na mastaa kama hao pengine?
Sasa hapo labda tuanze kwenye engo tofauti tofauti. Tuanze kwenye modeling. Modeling ndio ilinipeleka mimi kwenye mambo ya fashion.
Okay.
Mamisi, baada ya mamisi ndo unajua mamisi ni msimu, ukiisha waga tunakuwa hatuna pesa. Hasa sisi tunaovalisha culture. Maana mimi nilitokea kwenye mikono ya culture kama hizi anazofanya kina Makeke.
Okay.
Yes, ndo tulikuwa huko tunapambania kombe. Ehe, kwa hiyo baada ya hapo nikahamia kwenye music. Kwa hiyo kwenye muziki sasa ndo nikaja nikapata pesa zaidi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye industry hii niko muda mrefu toka niko mtoto mpaka sasa hivi. Nimeanza sanaa darasa la kwanza mpaka namaliza chuo ndo niko mpaka leo nafanya, lakini nina muda mrefu, siwezi kusema labda miaka miwili, mitatu, minne.
So ukitaja darasa watu wana approximate na mwaka uliozaliwa.
Hamna, mimi sio mkubwa sana bwana. Ehe, yeah. Lakini nimeanza industry nikiwa niko shule bado. Yeah. Kwenye mradi fulani unaitwa Children as Creators. Sifa za kuingia kwenye huo mradi ilikuwa lazima uwe na vipaji zaidi ya 7.
Wow.
Yeah, kwa huo mradi ndio ulinikutanisha mimi na Mrisho Mpoto. Baada ya kukutana na Mrisho Mpoto akaniambia kipaji chako kinafanana na Makeke. Kwa akanikutanisha na Makeke, nikaenda kwa Diana Magesa, nikapata fursa za nje ya nchi. Nje ya nchi nimeperform nchi mbili, nimepewa South Africa na Nigeria. Nigeria ikanipa fursa ya wanamuziki wa gospel akiwemo Peace King David, nilifanya naye kazi kutokana na majukwaa ambayo niliyapata kule.
Baadaye nimepita kwenye Red in Red, nimepita kwenye Swahili Fashion, majukwaa ya huku kipindi bado hayajawa kama sasa. Kote nimepita kwenye mikono ya Martin Kadinda, nimepita kwa Afrika Sana pia, nimepita kwa Augusta Masaki. Nimepita.
Umepiga sana sign nyingi sana. Ilikuwaje moment ambayo unafanya kazi na Martin Kadinda? Unajua Kadinda ni mtu ambaye alikuwa karibu na mastaa kama kina Wema Sepetu, lakini pia umefanya nao kazi. Pengine ukaribu wako na yeye wakati mnafanya kazi ilikuwaje? Experience yako kufanya kazi na Martin Kadinda ilikuwaje?
Kwanza kwa Martin mimi ndo nimegundua vitu vingi. Nimekutana na Martin siku ya usaili ya Augusta Masaki, alikuwa anafanya usaili wa designers. Ile sababu iliyofanya mimi anipende zaidi ni kwamba nilienda na uniform. Nilikuwa nimetoka Morogoro kwenye mtihani nikapanda Abudi nikawa nimefika wa mwisho kabisa. Alafu kwenda pale nikawa nimeonyesha design ya kitofauti. Kwa hiyo akanipenda the way nilivyokuwa na nini, ndo nikawa napata fursa hiyo. Akanipenda kwa kutokana na kazi ambayo niliileta, kwa sababu nilileta kazi ya tofauti kidogo na watu wengine. Kwa hiyo kutokea pale Martin Kadinda nimeona ni mtu ambaye kwanza yuko very serious. Ana ukali fulani.
Mimi namuona ni mtu fulani peaceful hivi, wala 4K 4K.
Martin afokei, lakini tukiwa kwenye kazi amenyooka sana. Sana. Yaani hapendi vitu vya viende if shortcut happen. Kwa waga anakuwa ni mkali kwenye kazi, lakini kwenye maisha halisia ni mshikaji sana na ni mtu ambaye vijana wengi ambao tupo kwenye industry ya fashion tunamtumia kwa sababu ni mtu ambaye sio mchoyo wa kukopa connection, kukuelekeza nini cha kufanya. Ndio maana unaona washikaji wengi sana wa fashion wanamtumia, wanakuwa karibu naye sana, sababu ni mtu ambaye hanyimi, anakuelekeza unafika kweli.
Bado mnawasiliana na Martin Kadinda?
Ni muda mrefu kwa sababu niliacha fashion kidogo hapo kati kulingana na mazingira yangu ya familia. Kwa nilipotea kwenye industry. Lakini ni kupitia DM zangu zipo, lakini namba yangu ya simu hapana.
Okay. Umemzungumzia Makeke ambaye pia ni mtu ambaye yuko so cultural, anafanya vitu vyake kwenye culture traditional, anafanyaga matamasha yake pia tumeyashuhudia. Pengine wewe ni mtu ambaye pia unasema ni cultural pia. Hujafikiria kufanya matamasha kama Makeke? Maana Makeke anafanya matamasha yake, anajaza mastaa kibao, wanafika pale wanashuhudia kazi zake. Wewe pia hujafikiria kufanya kwako?
Mimi pia naandaa matamasha. Ya, na tamasha langu kubwa ambayo nishawahi kuifanya ilikuwa inaitwa Ukwali Fashion Week. Na hilo tamasha kwa mara ya kwanza niliweza kumpandisha Makeke. Makeke International nilifanyia Morogoro, nilikuwa niko kidato cha tatu. Alipanda, hakuwahi kupanda. Ilikuwa ni tena aliniambia kabisa, dada, nafanya kwa sababu you are still young, alafu unachokifanya mimi ni kama maana tunaofanya culture Tanzania ni wachache sana, tunahesabika. Kwa hiyo alinisupport. Kwa hiyo nina matamasha kadhaa ya fashion ambayo nayafanya, na mwaka juzi nilifanya The Green Fashion Queen. Hii ilikuwa inahusika na mambo ya, nilikuwa natumia sauti za miti kutoa, ndo nafanyia runway. Kwa hiyo ilikuwa na ujumbe wa kutunza mazingira kwa sababu miti na vitu vingi ambavyo vinatupa ambavyo vingine watu walikuwa hawatujui. Kwa hiyo ikiwemo melody. Kwa hiyo inaitwa The Green Fashion Queen ambayo huwaga na perform kuonyesha design zangu zinazotokana na mimea. Kwa hiyo ziko nyingi sana na nilifanyia Baba Tanzania pia. Yeah.
Kwa kama designer unashuhudia baadhi ya matukio yakifanyika duniani, Paris Fashion Week alikuwepo Diamond kwenye runway, alivaa vizuri pale, lakini kwa kuna comment za watu wakawa wanasema Diamond kwa nini hakuvaa nguo ambazo zilikuwa zinawakilisha Tanzania, pengine vazi la taifa au mavazi ambayo yanamsimamisha Mtanzania, huyu ni Mtanzania. Kwa upande wako kama designer, unawajibu nini watu wanao comment hivyo?
Kwanza unatakiwa wafahamu kwamba Diamond Platnumz ni kama mwanamuziki. So ni kama ni mwanamuziki. Yeye sio mtu wa sisi ndo madesigner. Yeye ni mwanamuziki. Na mwanamuziki siku zote waga anapenda kuwapia sehemu ambayo Akipita au akionekana anakuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo anachokifanya Diamond kwenye lifestyle yake ni kuwa wa tofauti, na utofauti wake unatengenezwa na stylish ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo stylish wanachokiangalia ni utofauti ambao upo, sio kupresent nchi, kwa sababu tayari Diamond anatuwakilisha, kwa sababu kuwakilisha nchi kuna aina nyingi sana za kuwakilisha. Kwa hiyo yeye alienda pale kama kuonyesha upekee wake kwenye swala la fashion na career yake ya muziki. Tukirudi kwenye swali la kuhusiana na swala hili la vazi la taifa, kiukweli imekuwa na ukakasi sana. Kwa sijajua madizaina wenzangu huko wakoja, lakini mimi najua hakuna linaloshindikana. Kama mataifa mengine yana mavazi yao, najua hata sisi pia tuna uwezo wa kuwa nayo.
Kichwani mwako una wazo la vazi la taifa, pengine lipoje kwenye kichwa chako kama designer?
Kwenye kichwa changu ninalo, na nakumbuka kuna mwaka tuliweza kuwasilisha. Unajua ni kipindi Ruge yupo nilishawahi kupataga award ya binti mwenye ushawishi kwenye jamii nikiwa na umri mdogo sana. Lile vazi kwenye ile ilikuwa ni watu wa USA ambao walitafuta designers, ilifanyika Temeke, ambao walikuwa wanabuni kanga, unatengeneza kanga ambayo ina maudhui ya kitofauti, na ilikuwa ni kama kwenye mchakato wa kutafuta hiyo vazi. Na nakumbuka kwenye ile kazi vazi ambalo lilishinda, kuna video ambayo Diamond Platnumz pia alishiriki. Kwa katika wale watu ambao that time walishinda, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo idea ninayo na tulishawahi kuziwasilisha, lakini kipindi cha marehemu Magufuli alishawahi kuandaaga huo mchakato sana. Kwa hiyo tulishawahi, unajua sisi pia tuna vyama vyetu. Ehe, huko kwa kina Mama Afrika sana. Kwa hiyo waga ideas zinapelekwaga huko, kwa wao kama viongozi ndo wanajua pa kuziwasilisha.
Sawa. Mwamko wa vijana hasa wale ambao bado wako mashuleni, unasema ulianza ukiwa shule kidato cha tatu ulifanya jambo. Pengine unaona vijana wa sasa hivi kwenye upande mzima wa fashion kama designer wana nafasi ya kuwa wakubwa kama nyinyi mlivyopitia?
Kwanza sasa hivi fashion Tanzania imeshuka sana kwa sababu ubunifu umepungua. Creativity zimepungua kwa sababu designers ni wachache kuliko stylish. Kila mtu anajificha kwenye kivuli cha stylish, ndio maana tunakuwa hatuna kitu kipya. Unakuta video za mziki zinafanana. Yani utajua tu dadangu pale baila baila baila, huko kuna huyu vazi vazi, kuna Noel, yani ni wale wale, kiasi cha kwamba designers wa chini wanashindwa kupanda kwa sababu unajua kuna tofauti. Ndio maana nikakwambia mwanzo mimi sio stylish, mimi ni designer. Kuna tofauti kati ya stylish na designer. Stylish ana develop idea ya designer kwamba kama mtu kabuni hii shirt, ina maana yeye ataibadilisha iwe kitu kingine. Sasa huo ni uvivu. Kwa nini usibuni cha kwako? Kwa designers wanakuwa ni wachache kwa sababu nguvu ya stylish imekuwa kubwa Tanzania kuliko designers. Kwa designers Tanzania ni wachache sana.
Noel ni designer au ni stylish?
Ni stylish.
Wewe ni designer.
Na tushia kukutana kwenye kazi.
Kwa hiyo Noel ni mvivu.
Of course, kwa sababu ule yani kuwa stylish ni kudevelop idea ambayo ishafika, wewe unaifanya kwa aina nyingine. Kwa hiyo bado kama wewe kweli you are the best, tuonyeshe ubest wako. Kwa hiyo stylish walio wengi ni wana develop kama suruali kuifanya sketi. Tayari mtu ashaitengeneza jinsi sijui kuifanya kitu fulani. Hapana, tengeneza kitu kingine cha utofauti.
Wito wako kwa vijana hasa wa kike ambao sasa hivi tunawaangalia kama ni watu ambao pengine wanaweza kuleta maendeleo zaidi kwenye nchi yetu juu ya hiki ambacho wanakifanya?
Kwanza waache uoga, alafu wajitahidi kufanya kitu ambacho wao wanaona kabisa hiki ni sahihi. Kwa sababu unapozungumzia swala la fashion sasa hivi ukiangalia designers wa kike, hata nilivyokuwa na perform mimi walikuwa ni wachache kidogo, wengi walikuwa ni wanaume. Ehe, kwa watu ambao mimi nimeanza nao na wengine walishakata tamaa wakaachia njiani, lakini wengi hasa ni wababa. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini mimi naomba waache uoga. Fashion kwa kweli ni kazi ambayo ni nzuri, unafanya from the mood, from the heart, yani unafanya kitu ambacho unakiona. Yeah.
Tarajia kikubwa kutoka kwako designer.
Kwanza ni muda mrefu sijaachia kazi, sijaachia vazi langu. Huwaga nilikuwa na tamaduni kwamba kila mwaka naachia, na miaka kama miwili sijaachia kazi. Kwa hiyo wategemee makubwa, na hasa kwenye upande wangu wa matamasha, kwa sababu mimi ni nilikotokea, asili yangu mimi ni culture. Lakini Industry ndio inatupeleka sisi kwenye ustylish wa kizungu. Lakini mimi na Makeke tunakula sahani moja. Kwa hiyo mimi nina tamasha langu ambalo liko on process, linahusiana na mambo ya utamaduni ambalo aliwi tofauti sana na Miss Tanzania, lakini liko huko. Kwa wategemee makubwa sana kwa watu ambao wako kwenye industry ya fashion na modeling.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Dede Designer.
Asante sana.
Okay, asante sana.